Kuna mazingira Mungu anaweza asionekane kabisa, licha ya kuomba sana kuliko ulivyoomba. Uliomba kidogo akaonekana. Kuna siku utaomba maombi yale yale, utaomba maombi yale yale, utapiga mifungo ile ile, huenda na kuzidi, lakini Mungu anaweza akanyamaza, asikujibu wala asionekane hata kukutia nguvu, ni kana kwamba amekuacha. Baki katika kanuni za Mungu, baki katika mfumo wa haki, katika mfumo wa kumtegemea Mungu na kumcha Mungu katika unyofu wa moyo, hata kama hataonekana katika njia aliyowahi kuonekana mara kadhaa. Mungu atabaki kuwa Mungu vile. Tunajifunza kwa wana wa Israeli. Kuna wakati ambao wana wa Israeli waliishi kwa kutegemea mana na maji kutoka katika mwamba. Walivyopiga mwamba ulitoa maji, walikunywa. Walivyomwomba Mungu alishusha mana, chakula kutoka mbinguni. Mungu aliwashushia. Mungu alishusha kwale kutoka mbinguni. Mungu alinyesha mvua ya kwale, watu waliokota wakala. Lakini kuna mazingira, kuna wakati ambao hawakupiga mwamba ili maji yatoke. Walitakiwa kuchimba visima ili maji yatoke. Kwa shida kubwa, kwa kutumia nguvu, kwa kutumia muda wao, kwa kuteseka, walichimba visima ili wapate maji. Kuna wakati walitakiwa kulima ngano ili wategemee chakula ambacho watapanda na kuvuna, kwa kupigana wao kama wao, kutumia nguvu. Kwa hiyo katika kutembea na Mungu kuna vitu vingi vya msingi vya kujifunza, kwa sababu usipokuwa na uelewa sahihi katika Mungu, mifumo ambayo Mungu hutumia kufanya kutembea nayo katika watu wake, unaweza ukatindikiwa imani, unaweza ukahisi Mungu ni mwongo, unaweza ukahisi Mungu ni kigeugeu. Lakini nataka niseme maneno haya kwamba hata mwenyewe pia huwa namwomba Mungu sana anisaidie niwe na uelewa mzuri katika Mungu, niwe na uelewa mzuri. Ndo kitu pekee ambacho mimi nakiomba sana Mungu anisaidie niwe na uelewa mzuri katika Mungu, kwa sababu kuna maeneo Mungu hubadilisha namna yake ya kuonekana kwa watu wake. Usipokuwa imara katika kumjua yeye, unaweza ukahisi Mungu mwongo, Mungu si mwaminifu, lakini kumbe ni mazingira anataka Mungu ufahamu wako ukue. Kuna maombi hayo hayo, kuna maombi hayo hayo na mfungo huo huo, uliomba mlima uling'oka, uliomba maji yalikauka, lakini kwa maombi hayo hayo, kwa mfungo huo huo au na kuzidi na Mungu yule yule, utaomba Mungu hataondoa hata unyasi. Lazima uwe na uelewa mzuri katika Mungu. Lazima ufahamu wako, imani yako, moyo wako utengeneze vizuri, uandae vizuri katika kutembea na Mungu, kwa sababu kuna maeneo unaweza ukahisi Mungu ni kigeugeu, Mungu ameniacha, Mungu ni mwongo, Mungu amenidanganya, au kuishi maisha ya haki, maisha ya wema, maisha ya haki yana hasara, yana maumivu. Hapana, Mungu ni mfumo. Kaa katika mfumo ambao Mungu huonekana hata kama hataonekana. Mungu ni kanuni. Kaa katika kanuni za kimungu hata kama Mungu hataonekana. Ubaki katika mfumo ule ule aliowahi kuonekana, mfumo ule ule uliotembea, mfumo ule ule ulioishi, Mungu akaonekana. Baki katika mfumo huo huo hata kama Mungu hataonekana. Baki katika njia hiyo hiyo uliomwona Mungu, hata kama kwa wakati fulani Mungu anaweza asionekane, lakini ni kusii, baki kwenye njia hiyo hiyo ambayo umewahi onana na Mungu, ambayo umewahi kukutana na msaada wa Mungu, hata kama kwa sasa Mungu hajaonekana kukusaidia. Nitasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21, nitaruka nitaenda kusoma katika mstari wa 36. 21 anasema hivi, Wafalme wa Kwanza 18:21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Wala watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Nitaruka nitaenda kusoma mstari wa 36. Biblia inasema ikiwa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa ukarimu wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, na ukalamba maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke Hata mtu mmoja. Wakawakamata. Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko. Hapa tunaona Eliya akimwomba Mungu kwa maneno machache sana. Iwe aliomba kwa siku nyingi sawa, iwe aliomba kwa mfungo wa siku nyingi sawa, lakini hapa Biblia inaandika maneno machache sana ambayo Eliya alimwita Mungu kwamba na ijulikane leo ya kwamba mimi ni mtumishi wako, na ijulikane leo ya kwamba pia haya maneno na ili neno nimelifanya kwa kuwa we Mungu umetaka nilifanye. Mungu akamjibu Eliya kwa kushusha moto. Aliposhusha moto, manabii 450 wote walikamatwa, Eliya akawachinja wote, hakuna hata moja aliyekimbia. Lakini Mungu yule yule, Eliya yule yule aliyeshusha moto dhidi ya manabii 450 na kuwaua wote, akidhihirisha kwamba Mungu anayemtumikia ni Mungu anayepaswa kuabudiwa na kila mtu na ni Mungu mkuu mwenye uwezo. Hakuna Mungu anaweza kusimama dhidi ya Mungu aliye hai. Eliya huyo huyo na Mungu wake yule yule aliyeshusha moto. Hapa Eliya anakimbia. Sura 19 mstari wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua wale manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda, alihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akisema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika wa Bwana akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umewekwa juu ya makaa, uliookwa juu ya makaa, na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu ya chakula hizo siku 40 mchana na usiku, hata kafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi wa Israeli, wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu. Mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Unaona hapa ni kwamba Eliya anakimbia kifo mbele ya mwanamke mchawi, mbele ya mwanamke kahaba Yezebeli. Lakini huyu huyu Eliya ndo yule yule Eliya aliyeita moto ukashuka. Kwa maombi machache Mungu alishusha moto. Kwa maombi machache Eliya akathibitisha kwamba Mungu ninayemcha mimi Eliya ndo Mungu anapaswa kuabudiwa na dunia yote. Mbele ya manabii 450 aliwaua. Mbele ya mwanamke mmoja Yezebeli, mwanamke, kwa tamko moja tu kwamba kesho muda kama huu roho yako itafanyiwa sawa sawa na ulivyowafanyia wale manabii wangu, nami nitakutendea hivyo, na miungu wangu wanitendee hivyo. Eliya anaogopa kwa kauli ya Yezebeli, anakimbia, anaenda kujilaza kichwa chake chini ya mletemu. Anasema, ye Mungu niondoe tu, kwa sababu mimi sio mwema kuliko ndugu zangu, kuliko baba zangu. Malaika wa Bwana anamtokea, anamtia nguvu na kumpa chakula, kula unywe, una safari ya jangwani, kula ili upate nguvu uende na safari. Akala akanywa akalala. Malaika anamwamsha tena, ndugu, una safari kubwa, ondoka uende, endelea mbele, bado na safari, muda wako wa kufa haujafika. Kwa maswaibu yalimkuta Eliya, ameshajikatia tamaa, anamwogopa mwanamke Yezebeli. Anasema hapana, mimi sio mwema kuliko ndugu zangu. Lakini hata alipofika mbele, baada ya ule mwendo, akalikuta pango fulani, akajipumzisha pale, akalala tena. Malaika amtokea tena mara pili, Eliya, unafanya nini hapa? Eliya anasema hapana, naona roho yangu inaumia, wivu wa Bwana umenishika, haiwezekani, inabidi nimebaki peke yangu. Watu wote wamemwasi Mungu, wamemwacha Mungu na wametangaza kuniua, kwa naogopa sasa, ndio maana nimekimbia mbele yao, siwezi tena, sina nguvu tena za kuendelea. Nataka niseme tafakari zangu ni maombi yangu kwa Mungu anisaidie niwe na uelewa sahihi dhidi ya Mungu. Kuna maeneo Mungu anaweza kukupitisha, kuna maeneo Mungu anaweza kukupitisha, kuna maeneo Mungu anaweza kumpitisha mtu uliyemwamini, mtu mwaminifu kwa Mungu, mpaka we mtu mwingine ukatiwa na mashaka. Kweli Mungu kwa uaminifu wote huu aliofanya kwa huyu mtu, Kwa uaminifu wote huu ambao mtumishi wa Mungu amemwendea, Mungu anawezaje kumwacha katika maeneo kama haya? Nataka niseme mtu wa Mungu, hapana. Hatuanzi sisi, hauanzi wewe, sianzi mimi. Hata waliotutangulia katika uaminifu mwingi walioonyesha kwa Mungu, waangalia kina Ayubu, katika uaminifu mwingi walioonyesha kwa Mungu, kuna maeneo Mungu aliwaacha kwa muda kwa sababu ya utukufu wake, ili wathibitishe imani yao dhidi ya Mungu. Je, unamtumikia Mungu kwa sababu mambo yako shwari tu? Je, mambo yakienda kombo, unaweza ukaendelea na kumtumikia Mungu? Unaweza ukaendelea na kushikamana na uaminifu licha watu kukubeza na kukataa na kukutenga? Je, unaweza ukaendelea na uaminifu kwa Mungu? Nataka niseme ndio, nitaendelea na Mungu kwa sababu Ayubu alisema si mema tu tunakuwa tukutanayo, hata mabaya pia ni kwa ajili yetu sisi tunayemcha Mungu. Si mema tu yanawakuta watu wa Mungu, hata mabaya pia yaliwakuta watu wa Mungu. Mungu yule yule aliyowapa mema na kuwalinda na kuwatukuza na kuwaweka juu, ni Mungu yule yule anaweza kawapa mabaya na kuwashusha mpaka chini. Lengo lake nini? Kumuimarisha huyu mtu au kumpima. Je, huyu mtu anaambatana na mimi kwa sababu ya mema huu tu naompa? Huyu mtu anaambatana na mimi kwa sababu ya mema tu naompa, au ni kwa sababu anauelewa sahihi dhidi ya Mungu na maisha yake? Neema Kristo iwe pamoja nawe. Kuna mazingira Mungu anaweza asionekane kabisa licha ya kuomba sana kuliko ulivyoomba. Uliomba kidogo akaonekana. Kuna siku utaomba maombi yale yale, utaomba maombi yale yale, utapiga mifungo ile ile, huenda na kuzidi, lakini Mungu anaweza akanyamaza, asikujibu wala asionekane hata kukutia nguvu, ikana kwamba amekuacha. Baki katika kanuni za Mungu, baki katika mfumo wa haki, katika mfumo wa kumtegemea Mungu na kumcha Mungu katika unyofu wa moyo, hata kama hataonekana katika njia aliyowahi kuonekana mara kadhaa. Mungu atabaki kuwa Mungu vile vile. Neema Kristo iwe pamoja nawe, nikutakie wakati mwema. Amen.